Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua Riggy G, the Speaker of the National Assembly, Honorable Moses WETANGULA, Your Excellency, the Governor of the great country of Isiolo, Honorable Abdi Guyo Kayole, Aka Kayole, the Cabinet Secretaries who are present here, the Principal Secretaries, my colleagues who have accompanied me for this inauguration, the Chair of the great party of UDA, Honorable Malala, if he's not here, I'm sure he's on his way, Honorable members of Parliament, National Assembly and Senate who are here, Honorable members of County Assembly, the Speakers and Deputy Speakers, Chairpersons, Directors, CEOs of the state corporations who are here, invited dignitaries and other distinguished guests, ladies and gentlemen. May I take first this auspicious moment to thank the Almighty God and welcome you all to this special occasion. My particular thanks goes to the people of Isiolo County for honoring my invitation to grace this occasion today, to pray with me, give thanks to God, and celebrate together for the many blessings God has granted us and our great country, Kenya. Your Excellency, may I also send my heartfelt gratitude to my own behalf and that of the people of Isiolo County and the pastoralist community at large for appointing me to the coveted position of Principal Secretary in the government. Your Excellency, my appointment is very special and a significant milestone and achievement for the region in the recent history. It is the first of its kind in independent Kenya, and indeed confirmation of your resolve to support the pastoralist community of the ASAL and particularly the people of Upper Eastern. Your Excellency, sir, I reiterate our gratitude once again to the government of His Excellency Dr. William Ruto for wholeheartedly including us in his government and incorporating us in the steering wheel of his governance. Your Excellency, sir, this can be attested not only by my appointment as Principal Secretary, but by various other silent appointments from this region that include position of the CAS, CEO of Sports Funds recently, Director of Ewaso Nyiro North Development Authority, and recently the Director of Energy and Regulatory Authority, EPRA, and Director of Industrial Corporation, among others, which actually we are very, very much gratitude for this appointment. Indeed, the people of Isiolo can never take this for granted, and we thank you once again. Further, Your Excellency, sir, the venue of this function was only strategically chosen. Isiolo Boys was my alma mater during my O-level education and used to be a citadel of academic excellence in this county and the region at large. Many leaders, professionals in this region honed their celebrated career life in this institution. However, this institution is now grappling with a lot of challenges that includes financial and infrastructural problem that undermines the performance of our children. Your Excellency, sir, as an alumni of this school, I am today most humbled by your generosity to support this school and also Isiolo Almasi Children Homes, which is the only school for special children in this county. Your gesture, Your Excellency, affirms the position of Kenya Kwanza administrations to better our generations through education, because nothing equalizes society than education. Finally, sir, Isiolo people are peace-loving Kenyans. They support the administration of His Excellency Dr. William Ruto, and with the support of our governor, we are endeavoring to unite the leadership for the benefit of our people and the nation at large. The various groups that have entertained us this morning are the face of this county and a manifestation of our cultural heritage and diversity as a nation. Your Excellency, sir, I am most humbled by your presence here today and visit once again against your busy schedule. The people of Isiolo appreciate you in a big way and now coronate you after me as a Borana elder. The name I've chosen to coronate you is called Boru, and Boru means the steadfast. The name depicts the impeccable work, ethics and commitment of the Kenya Kwanza administration. Kama ni saa 1 ni saa 1, kama ni saa 10 saa 2. Na wewe pia ikifika ukisema saa 2, saa 2 tuko ofisini. Kama sivyo mambo ni matatu. Na thank you very much on behalf of my family, on behalf of my friends who have accompanied me, the board of directors of various institutions, the CEOs, oil marketers who are here, the staff of my department who actually accompany us. I humble you and I put my best to work for the government and to work for the people of Kenya at various fields. May God bless you all. May God bless Kenya. May God bless also our county. As I wind up, may I call upon PS Dubat, who is our dean, so that he can recognize and also appreciate my colleagues who have been behind me for this successful event. PS Dubat.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, our Speaker for the National Assembly, Cabinet Secretaries here present, our Governor, Governor Guyo, my colleagues, Principal Secretaries, all our elected leaders, our religious leaders, our local leaders, watu wa Isiolo, assalamu alaikum. My name is Abdi Dubat. I'm a colleague to Principal Secretary Liban. He has called me here today, Your Excellency, in my capacity as a small organization in the Principal Secretaries. They have appointed me as their dean, so technically I'm their chief whip. Let me start by thanking Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for bringing us here together as we celebrate our brother Liban in this Thanksgiving and homecoming ceremony, for elevating him to this position of national leadership, one that he deserves and for one we are grateful. Your Excellency, allow me to also give thanks to His Excellency the President and yourself for appointing Mohamed Liban from Isiolo County as the Principal Secretary, not just the PS, Your Excellency, but in a very powerful State Department of Petroleum. That is a commitment, Your Excellency, in the faith and the trust that you have in his abilities to discharge his duties as he conducts his mandate. Your Excellency, I will also want, before I call my colleagues, to thank His Excellency the President and yourself as the people from this region of the north, the people of the pastoralist community, because your government and this administration has done something that no other government in the history of this republic has done. We have been appointed principal secretaries from the 6 counties that are extremely marginalized in this community. We have the principal secretary from Isiolo, From Marsabit, we have a principal secretary. From Mandera, we have a principal secretary. From Wajir, we have a principal secretary. Myself from Garissa, we have a principal secretary. And in Tana River, this is a commitment and the love His Excellency and yourself have shown to this pastoralist community. You have been saying it during the campaigns that mnapenda watu wafugaji. They probably will not believe you wholeheartedly, but now I think asiye na macho hawezi ambiwa tazama. So we are very committed as principal secretaries to ensure that we put our best foot forward to serve this government in our mandates and ensure that ile mzigo mnabeba kama the promises that you made to the people of Kenya ambaye ni deni, hiyo deni pia sisi tumewasaidia kubeba, and we shall deliver. At this point, Your Excellency, allow me to call my colleagues, principal secretaries, to come and stand here so that I can do a quick introduction. PSS, please. As they come forward, you will see that there's a big delegation of principal secretaries. This is a demonstration of the commitment and the teamwork that PS Liban has demonstrated. He is a PS, Your Excellency, who has never missed any homecoming, any Thanksgiving for any PS, and any function. So for that, we are grateful and we are here to support. Allow me to start with Principal Secretary Alex Wachira. Alex Wachira is a PS for Energy, a colleague in the Ministry of PS Liban. He is from Kieni, Nyeri County. Next, we have Ambassador Julius Bitok, PS for Immigration and Citizen Services, PS from Uasin Gishu County. Next, we have Shadrack Mwadime, PS for Maritime and Shipping, kijana kutoka Taita Taveta. Next, we have Kello Harsama, PS for Crop. Kijana wa nyumbani hapa, he's just from Marsabit, which is right next to Your Excellency. Next, we have John Lekaken Ololtua, kijana wa Narok, PS for Tourism. Next, we have Ismail Maalim Madey, PS for Youth and Arts, kijana wa Mandera. Your Excellency, this is an elder, a man who is a member of Njuri Ncheke, Mugambi Gitonga, PS for Forestry, and he's a PS from just here, Meru. Your Excellency, we have James Muhati, PS for Economic Planning, kijana kutoka Kakamega. Next, we have Anne Wangombe, PS for Performance. She's just from here, Nyeri as well, Your Excellency. Next, we have Salome Muhia Beacco, PS for Correctional Services, msichana kutoka Kiambu County. We have a pastoralist here, Your Excellency, Joel Lomaria Aromayong, PS Public Works. He is from West Pokot. Your Excellency, we have Aurelia Rono, PS for Parliamentary Services. She is from Bomet County. Your Excellency, we have Dr. Juma Mukhwana, PS for Industry, kijana kutoka Bungoma. Your Excellency, we have Patrick Kilemi, PS for Cooperatives, kijana pia kutoka hapa tu Meru. Your Excellency, the only Muslim PS, female PS that we have, Our Lady Umi Mohammed Bashir from Wajir County. She's our PS for Culture and Heritage. Yeah. Asante sana, PS Liban, this is a commitment from your friends for the teamwork that you have demonstrated, that we are here to support you and that we are going to work with you. Your Excellency, I conclude by saying we are grateful, all of us, for the appointments, and we promise to serve the people of Kenya. Thank you very much.
Thank you so much. And at this juncture, ladies and gentlemen, a great occasion has come. We're going to invite you, Your Excellency, to join the PS on the stage. It's your time for you to be coronated now. Kindly, with all humility, we request Your Excellency to please come to the stage for coronation ceremony. The Borana dancers, kindly, and Elder Guyo, please step on stage as well. It's that time we've been waiting for, ladies and gentlemen.
Today is the day that the Deputy President is going to be coronated as a Borana elder according to their tradition.
Your Excellency, with your permission, tutakuvalisha mavazi nne hapa. Ya kwanza kabisa tunaita roof, tunafungia kilemba kama ya Liban. Hiyo ni maana yake an elderly wear that one during celebration. When the elderly does not have that one, his elderly is not being recognized in our community. The second one is going to be licho, which I'm going to give it to you. This one is being carried by an elderly man. When he carries this, even a young person can respect that man. Is an elderly person is going to be respected. The other one is called Ororo. Ororo is this one here now. This one, when you have this, even if you are working in your own home or elsewhere, just go slowly. You cannot even fall down. You can just look side. This is like you are that lake. This one is going to be so. Allow the other one is going to be, this one is going to be, so. You are going to have it the way he has it, so that when you are sharing your meeting with elderly people, people know that you are the elderly among the other elders because of having all those four things at one go. So we are going to now takuvalisha. Yeah.
Tupige makofi Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya is being coronated as a Borana elder today. Haya, tusimameni sisi wote tumshangilie Naibu Rais. The climax of the ceremony is right here. Haya, twende kazi. Coronation, there we have it.
You can weep. I know you are very concerned about Isiolo people. We are made very thankful to you, Mheshimiwa. As we have seen all these delegates work to you come here because of the love you have for us. Personally, we are grateful to our president. We are very happy with your work. Our governor, our able governor, who, yes. So, selected elderly cows kinyimbo wa kienyeji na ng'ombe. Mheshimiwa, karibu. Hiyo ni kaina, ni aina ya ng'ombe hii sasa, ng'ombe ya dume ile pia wako naye ndio wanaambia. Yoya.
Asante sana Mheshimiwa. Thank you very much.
Tuwapigie makofi ya mwisho tafadhali. Asanteni sana naibu rais pamoja na wale viongozi wengine watachukua nafasi yao, alafu tutaendelea vilivyo. Asanteni sana. Your Excellency, the Deputy President of our beloved country, Honorable Rigathi Gachagua, the Speaker of the National Assembly, Right Honorable Dr. Moses WETANGULA, the one we have gathered here today for the host, the Principal Secretary, State Department for Petroleum, Honorable Mohamed Liban, and the entire family, all the cabinet secretaries present here today, Excellencies, governors present, led by the host governor, Honorable Abdi Guyo, the principal secretaries present, all government officers present, both from the national and the county levels, friends and relatives to the host, principal secretary, the great people of Isiolo County, all invited guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, it's now time for speeches, and to give the first remark, allow me to invite the women rep of this county, Honorable Mumina Bonaya, to guide the next session. Karibu, madam.
Karibu. You take over. Thank you. Deputy President of the Republic of Kenya, Excellency Rigathi Gachagua, National Assembly Speaker, Honorable WETANGULA, Cabinet Secretaries present here, beginning with our brother Aden Duale, CS Davis Chirchir, CS Flores Mbore, CS Linturi, PSs, I think I just remember a few. We have PS Umi here and others who just appeared here. Wajumbe wenzangu wale wako hapa, viongozi wa dini, kina mama, vijana, wazee, hamjambo? Assalamu alaikum. Nageni sambadada. Mugeni. Murega. Anta suba. Na. Excellency, kabla sijaendelea, tuko na wajumbe hapa kutoka Senate na kutoka National Assembly. Kwa haraka tu ningependa watokezee hapa mbele waseme majina wakienda kuketi kwa sababu ya muda. Wajumbe wenzangu wale wako hapa, naomba mkuje hapa mbele tafadhali. Wajumbe, na kwa sababu wanasiasa watakangi wafanyie introduction, nataka tu waseme jina wakipita. Kwa hivyo nikianza na mjumbe wa Embakasi.
Your Excellency, the Deputy President, our Speaker of the National Assembly, Ministers present, PSs, viongozi wa kanisa na wakaaji wa Isiolo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Mejja Donk, mbunge ya Embakasi Central, mwenye alikuwa mbunge ya huyu gavana wenu. Huyu gavana wenu alikuwa MCA wangu. Na nataka niseme asanti Madam Bwana PS, umehakikisha nimefika huku na nikakaribishwa na kiongozi mwenye tulikuwa tunapigana sana huko Kayole. Na I want to say vita yangu na kiongozi wenu, it is because of resources. Yeah, scarcity of resources. Ile resource tulikuwa tunapigania ni kiti ya ubunge. Ama namna gani? Tulikuwa tunapigania kiti ya ubunge. Kwa hivyo wakati aliondoka akakuja kusimama Isiolo governor, na mimi nikabaki nisimame mbunge huko Kayole, sasa tukakuwa marafiki. Kwa sababu ile scarcity of resources yenye tulikuwa tunapigania sasa hakuna. Ama inakuwa namna gani? Kwa siasa tunasema hakuna uadui. Ile kitu iko ni vita ya nini? Ya interest. Mungu awabariki, muendelee kusupport huyu gavana wenu, msimame na yeye, ni kijana mzuri, tumekaa na yeye Kayole.
Tumekaa na yeye Kayole miaka, amekuwa MCA wetu miaka 15. Mimi nimekuwa mjumbe wake miaka 5. Kwa hivyo mimi najua ni gavana mzuri na muendelee kumshikilia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Okay, asante sana His Excellency the Deputy President, our PS, all protocols observed. Kwa majina naitwa Peter Irogo Kehogi, mimi ni mjumbe ya Kangema. Tumekuwa na governor 2013, 2017 akiwa majority Nairobi na mimi nilikuwa majority Murang'a. Juzi the other day tumekuwa na PS, you received me so well. I never knew you would come here. He's the deputy president who invited me and you are doing great. We love you. You are so good. It was my first experience with you, but you excellently served me. I'm happy tuendelee kushirikiana pamoja na kushikilia serikali yetu. Asante sana, God bless you.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa. God is good and all the time. Your Excellency, Sir Honorable Rigathi Gachagua, my Speaker, Sir Honorable WETANGULA, mawaziri, PSs, the clergy and my colleagues. Mimi nimefurahi sana kukuja Kenya. Vile nimesikia lugha zote ziko hapa, Kenya iko hapa. Na tumesikia mambo mzuri ya kwamba hata mmekuwa ambassador, the clergy, for peace. This is the Kenya we've been looking for. Congratulations, our host, PS Liban, na familia yako, na tuendelee hivyo hivyo. Mimi naitwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha kule Nakuru County, na nimechaguliwa mara tatu.
Asante sana mheshimiwa. Tumshangilie mama. Asante.
Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Kitaifa ambaye ni kiongozi wangu wa chama, mawaziri wote walioko hapa, Governor Guyo ambaye wakati akiwa MCA mimi nilikuwa Speaker wa County Assembly ya Bungoma, mawaziri wote, ma PS wote and the PS ambaye amefanya kwa mara ya kwanza nimefika hapa, itifaki zote zikizingatiwa. Langu ni kusema kwamba nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa John Makali, mbunge wa Kanduyi kule Bungoma, kule karibu na Uganda. Na mimi ndio mbunge wa huyu spika wetu tunamuita huko kwetu Papa wa Roma. Amesema tuandamane na yeye hapa na nimefurahi sana.
Asante sana.
Furaha yangu natoka hapa sasa na jina lingine wamenivaa hiki kitambi, wameenda kutokea leo naitwa Galgalo. Na kama vile walivyoomba, mimi nakutakia kila laheri Bwana PS katika utendakazi wako kama waziri, kama PS katika hii idara ya kawi. Kila ambacho nakuombea zaidi, wameomba hapa, tunaomba kuwa hali ngumu ya maisha hasa katika petroli na kawi utaweza kuisuluhisha, unyoroshe na Wakenya waweze kufurahia, ili serikali hii iweze kufaulu, kwa sababu wewe ukifaulu, Kenya imefaulu, wana Isiolo wamefaulu, na serikali yetu itakuwa imefaulu.
Asante sana.
Tunakutakia kila laheri katika utendakazi wako katika kazi hii.
Asante sana mheshimiwa.
Asanteni sana, mbarikiwe.
Asante sana mheshimiwa. Sasa nakaribisha dadangu Mheshimiwa Amina kutoka Tana River.
Your Excellency, Deputy President, Speaker wangu WETANGULA, CS Duale, all protocol observed. Assalamu alaikum. Watu wa Isiolo hamjambo? Mimi nimefurahi sana kuja hapa kusherehekea na nyinyi, na pia furaha yangu kubwa ni kwa Rais William Ruto na deputy wake kwa kutupatia vijana wetu wa sehemu za ufugaji kuwa PSs. Kwa hivyo sherehe ya leo ni kucelebrate Liban. Asante sana shemeji, na pia ni kucelebrate Ukulima pia na ufugaji, kwa sababu mara nyingi hatujakuwa tukipata hizi position kama vile PS amesema hapo mbeleni, na ni furaha kubwa tumesema asanteni. Kwa gavana wetu, gavana wa Isiolo, pia tumesema asanti kwa tukuhost, na women rep wenu wa nguvu, tunafanya kazi na yeye. Huyu ni mama wa nguvu, huyu ni mama ambaye anajituma, na kwa hivyo nimesema mumpatie support yenu, na mimi nimesema asanteni sana kwa tu.
Shukran Mheshimiwa Amina. Bila kusahau, kabla sijasema yangu, ningependa kutambua pia Secretary General wa UDA Mr. Malala. Pia natambua gavana wetu, nilikuwa nimepotea hapo kidogo, na deputy wake Dr. Lowassa. Natambua spika wetu pia na viongozi wote wa MCAs wale wako hapa, kijana wetu hapa Banticha na mwenzangu pale wote nawatambua, wote nawatambua. Sasa mimi nitasema tu moja. Excellency, tunakukaribisha tena mara ya pili, ya tatu, ya nne. Hii kaunti ni kwako, ni nyumbani, karibia kwa sababu tumezoea kukuona sasa. Hii ni mara ya tatu nafikiri umefika hapa, na kila mara ukifika ni maendeleo unatuletea. Sisi wale hatukuweza kushirikiana na nyinyi kujenga hii serikali, tuna sababu kubwa ya kushukuru Mwenyezi Mungu kutupatia hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu tangu mchaguliwe mumeleta maendeleo mengi sana hii kaunti, na tunashukuru kama mnashirikiana na gavana wetu na sisi viongozi, maendeleo ikuje kwa wingi. Na sisi tumesema mtazamo wetu ya siasa ni kwamba serikali ikichaguliwa, kauli ni toka Mwenyezi Mungu, tunakubali na tunafanya kazi na wao. Kwa hivyo, Your Excellency, tunasema shukrani kwa hayo. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kupatia nafasi ya PS Liban. Si PS Liban peke yake, kuna wengine wengi, madada zetu na ndugu zetu kutoka Northern Kenya, wengi wamewekwa katika hii serikali sehemu kubwa kubwa, na tunajivunia hii serikali kwa sababu tumeona ni serikali yetu na lazima tuichunge, tuifanyie kazi vile inatakikana. Ya pili, nataka kushukuru PS Liban. PS Liban ni kijana wa nyumbani. Ni mtu nimemwona akihudumia jamii tangu tuzaliwe. Amefanya huduma sehemu tofauti, ako na ujuzi ya kutosha, na nafikiri rais wakati alifanya hiyo uamuzi, he made the best choice from this region. Kwa hivyo sisi tunamsherekea na tunamshukuru sana rais na pia wewe kwa hiyo decision, na tunasema kama kuna nafasi zimebaki pale kidogo kidogo ile imebaki, pia mtuendelee mtupatie nafasi. Kuna mandugu zetu kutoka jamii tofauti tofauti bado hawajapata nafasi, na tungependa kuendelea pamoja vile viongozi wetu wa dini wanaendelea pamoja. Kama jamii sisi wote tusonge pamoja. Na nikimalizia, Your Excellency, unajua ukitumwa na wamama na wanafunzi lazima ufikishe hiyo ujumbe. Mimi niko na ujumbe ya wamama kutoka ward inaitwa Burat. Hawa wamama wanaekeza fedha, alafu ikifika mwisho wa mwaka wanagawa. Ikifika Januari, hiyo ndio ile pesa wanatumia kulipa fees na kununua chakula. Kwa sababu walisikia leo unafika hapa, kuna card wameniletea pale, wamesema hakikisha imefika kwa Riggy G, na hiyo siku Disemba tarehe 14 pesa yako ifike pale. Ya pili, mimi nimesomea hapa hii shule jirani inaitwa Isiolo Girls. Hii shule pahali tumehostiwa leo ni jirani yetu. Ni extra county school na is the oldest school we have around. Kwa sababu imeoperate for so long, iko na shida ya infrastructure, so renovation inatakikana kwa madarasa na dormitory. Mwalimu mkuu ameniongelesha, wanafunzi wameniongelesha, wamesema kwa sababu Riggy G ako area na yeye akiambiwa ujumbe ikimfikia hawezi kataa, kama naweza muelezea aweze tusaidia kufanya renovation ya 13 classes na 5 dormitories. Hiyo sio mingi, 13 classes na 5 dormitories. Kwa hayo machache na mengi, Sitachukua muda, sasa ni wakati wa kukaribisha gavana wetu Abdi Ibrahim Hassan. Karibu gavana.
Asante, Women Representative. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua, Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses WETANGULA, mawaziri ambaye wako hapo wakiongozwa na ndugu yetu Aden Duale, Davis Chirchir, Linturi hapa ambaye ni jirani yetu na Madam Bore, makatibu wa kudumu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wa bunge la kaunti la Isiolo, clergy na maimams, wananchi watukufu wa Isiolo, assalamu alaikum. God is good and all the time. Kwa ruhusa yako, Your Excellency, ningependa kukaribisha viongozi wawili ambaye nimewaona hapa. Singependa kuita cabinet secretary before viongozi waseme neno mbili, na ningependa kuwaita hapa mbele gavana wa kitambo wa Meru Kiraitu Murungi na gavana wa Tana River Hussein Dado wakuje waseme jambo moja moja hapa. Kiraitu ako karibu ama amechomoka? Karibu, karibu mzee Kiraitu.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Excellency Governor wa Isiolo, Cabinet Ministers present, wakiwemo Madam Bore, Linturi, Chirchir, wakiongozwa na waziri wa pekee wa Northern Kenya, Mheshimiwa Aden Duale, Speaker wa National Assembly, wabunge wetu, speakers wa county assemblies, members of county assembly, ladies and gentlemen, good afternoon. Your Excellency, I'll only say two things. Ya kwanza, wewe katika Kenya uko na sifa ambao mwingine hajapata. It's one of the best recognitions. Even your boss called you like that. Msema kweli. Pigeni yeye makofi, msema kweli. That's the best title you can get. Hata nilimsikia president akikuita juzi. Ya pili, Your Excellency, you sing a song that is closest to our heart, that lazima kila mtu awe na share yake. We look forward the day when that is fulfilled completely. Tunashukuru umetupatia watu wengi. Ya tatu, nikimalizia, namshukuru PS Liban, mchapakazi, kwa niaba ya sisi sote kama elder wa region hii tunasema umekuwa na uchaguzi wa maana. Nikimalizia, we have one of the best governors in this country. He started from down there, minority, majority leader, now he ends up leading Isiolo. The governor we depend on, Governor Kayole, Governor Guyo, please give him time to do his work. Wacha siasa za olola. Sijamsahau katibu wetu mkuu wa chama cha UDA, nilimwona hapa saa zile, sijui kama si yeye. Tunashukuru sana, karibu sana Your Excellency kwa region hii kwa moyo mkunjufu. Asante sana, Mungu akubariki.
Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Honorable Cabinet Secretaries, allow me not to mention all your names to save time. You are all my friends. The Principal Secretaries, led by ndugu yangu hapa, Mwambe Liban, the Governor of Isiolo, viongozi wote wa kidini na wa jamii, hamjambo? Salamu alaikum. Watu wa Isiolo, namjua mnachangamka zaidi. Salamu alaikum. Asanteni sana. Yetu ni furaha sana, His Excellency. Sisi ni jirani hapa, na hata hapa Isiolo kuna Wameru wengi, na Mimi sikuja peke yangu, nilikuja na viongozi wote wa ile kazi ya mafuta mlitufuatia. Mimi ndio chairman wa company ya mafuta ya Kenya National Oil Corporation, na tulikuja na directors wote wa National Oil Corporation ambao tunaongozwa na Mohamed Liban. Hebu wasimame waone kama mfika. Directors, please stand up wherever you are. Ndio hao wapigwe makofi. Wameongozwa na CEO Bwana Reparand Moridat ambaye ametoka huko upande wa Narok. Excellency, I don't want to waste your time. Mimi naoga kidogo ile kiboko umepatiwa hapa, na sisi tunakujua, hatujui tutakuwa namna gani, watu watarudishwa sana, but it is okay. We are ready. Sisi tunatii amri and we want to thank His Excellency the President for his wisdom. Huyu mzee Liban tumefanya kazi na yeye, he is a very cool mind. He is a great leader. Hana haraka nyingi na anatupeleka vizuri upande wa mafuta. Tumpigieni makofi. Mimi ni mzee, nilikuwa kwa hiyo wizara huko mbeleni, nampatia support ile inawezekana, na tunafurahi tunaenda vizuri. Ombi yangu ni moja tu. Mkubwa wa mafuta ametoka hapa Isiolo. Chairman wa mafuta ametoka hapa Meru. Isiolo ndio katikati ya Kenya. Kwenda Marsabit, kwenda Mandera, kwenda huko Laikipia, Meru, tunapitia zote hapa Isiolo. Mi naomba mnipatie ruhusa, kwa sababu hata mkubwa wangu Waziri Chirchir ako hapa, tupatiwe nafasi mimi nijenge hapa Isiolo depo kubwa ya mafuta. Watu wa Marsabit, wa Mandera, wa Meru, wa Laikipia, hata huko upande mwingine tuwa tunakuja kuchukua mafuta hapa. Hiyo tu, ili tukiuliza Liban alifanya nini wakati alikuwa huko, tunasema depot ndio hii, si ndio watu wetu? Others, nifurahi sana kuona gavana yenu kijana ako na bidii nyingi. Tunaomba kama tungekuwa na hiyo bidii upande huo mwingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Gavana Kiraitu Murungi? Wapi makofi? Watu ya Isiolo mmeregarega. Kwa ruhusa yako, Your Excellency, wacha nikaribishe katibu mkuu wa chama tawala UDA, Mheshimiwa Cleophas Malala ambaye alikuwa MCA kama mimi, akakuwa deputy speaker, akaenda akakuwa senator, sasa amekuwa nini SG. Karibu sana.
Asante sana Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Spika wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Moses WETANGULA, kule nyumbani tunamuita Papa wa Roma, waziri wote ambao wamekuja hapa leo, and our host Mheshimiwa Liban, na wakazi wote wa hapa Isiolo. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu. Hii ni mara yangu ya 4 kukuja hapa mwaka huu, na hii ni kwa sababu ya mapenzi na urafiki ambayo huyu gavana wenyu ametuonyesha. Huyu gavana wenyu tulikuwa na yeye kama MCAs. Mimi nikiwa MCA, yeye alikuwa MCA. Mimi nikawa naibu wa spika kule Kakamega, nikawa seneta, pia yeye akapanda akakuja mpaka kukuwa gavana. Na hii ndio mfumo ambayo sisi kama chama cha UDA tunaita bottom up. Huyu ndio mfano mzuri wa bottom up. Ndio umeona kwa historia ya magavana na historia ya siasa Kenya nzima, huyu ndio gavana wa kwanza ameasi Chama kile alikuwa amejiunga na chama tawala, chama cha UDA. Asante sana gavana kwa hiyo bold move. Sasa huyu ni gavana wa UDA. Jambo la pili, leo nimekuja hapa kwa mwaliko wa PS wetu Liban. Vile alinialika akaniambia kwamba ako na sherehe ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nyadhifa ambayo amepewa. Yeye ni rafiki wangu, yeye ni family friend wangu, na nikasema nitatoka kule Kakamega Ingo nikuje mpaka hapa Isiolo kumsherekea huyu ndugu yangu, and I say congratulations. Lakini PS Liban, hata kama tunasherekea leo, uko na kibarua kubwa. Hii kazi umepewa sio kazi ya mzaha. Hii ni kazi ambayo Kenya nzima inakutegemea. Mimi kama katibu wa chama cha UDA, chama cha UDA 80% of UDA members ni mahasla. Na hawa mahasla ni mama mboga, ni watu wa kuendesha boda. Sasa hawa majamaa wanasema kazi ambayo uko nayo sasa, we know the cost of fuel is a global issue. Tunajua ni shida ya kimataifa, kwamba sio shida yetu hapa Kenya, lakini uko na jukumu to burn the midnight oil kuhakikisha kwamba umepunguza bei ya mafuta. Wewe hiyo jukumu ni yako. Rais wetu na naibu rais wamekupatia hiyo mamlaka. Sasa ukituangusha tujue ni wewe. Wakenya wote tumeweka imani yako kwetu kwako. Jambo la mwisho, mimi nashukuru sana naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Huyu Riggy G, yeye ametufundisha kitu moja kama viongozi ambao tunakuwa, kwamba tuwe watu wa kusema ukweli, the truthful men. Huyu yeye anasema ukweli mchana na jioni. Ndiposa umeona siasa yetu sasa imeanza kupata mwelekeo, kwa sababu yeye ni mtu wa kusema ukweli. So naibu wa rais, ujue wewe Wakenya wanakutegemea. Mahali watu wanaogopa kusema ukweli, wewe useme ukweli. Kesho tumepewa mwaliko maalum kama chama cha UDA na vyama za Kenya Kwanza kuwakilisha memorandum yetu kwa ile bipartisan talks. Sisi kama Kenya Kwanza na haswa sisi kama UDA, kesho tunaenda kuwakilisha yale mawazo yetu katika zile bipartisan talks. Ile kitu ningependa kuambia Wakenya ni kwamba kama Kenya Kwanza, sisi tunaunga mkono yale mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Tunaunga mkono 100% kwa sababu tunataka amani Kenya hii. Lakini jambo moja, naibu wa rais, ambayo sisi hatuungi mkono kwa hayo mazungumzo ni mambo ya kusema ati wanataka tufanye audit ya uchaguzi ambayo iliisha. Mambo ya uchaguzi ambayo iliisha tulimaliza, tukaenda Supreme Court. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto na haturudi nyuma. We are not going to open that. So as we present our memorandum tomorrow, that will come out very clear that we are not going back into the trenches to discuss the elections that already were conducted in 2022. Otherwise, ni kuwashukuru, mshikilie huyu gavana. Huyu gavana ni mtu wa nguvu. Huyu msimwachilie. Tukiangalia kwa siku za usoni, tukiangalia kule mbele, huyu ni kiongozi wa Kenya, sio kiongozi wa Isiolo peke yake. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Wapi makofi ya Cleo? Watu wa Isiolo msituangushe. The Deputy President, na ruhusa yako ningependa kukaribisha waziri wa kawi na mafuta Davis Chirchir. Huyu hapana mchezo, Your Excellency. Watu ambao wanajua Chirchir wanajua hii hapana mtu ya kucheza na tunamheshimu sana, tunampenda sana. Karibu sana. Alafu karibishe mawaziri wenzako.
Asante, Governor. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, our Speaker, National Assembly, Moses WETANGULA, my colleagues from Cabinet, Guyo, Governor Isiolo, my friends, naona Momina hapo, Women Rep, Nataka, standing on the protocols, nitambue kila mtu na niseme salamu alaikum. Salamu alaikum tena. Tumefurahi leo kufika hapa Isiolo kwa sherehe hii ya ndugu yetu Liban Mohamed. Liban Mohamed namtambua sana, tuliwahi kufanya kazi naye mwaka wa 2007 tukiwa electoral body IEC. So namtambua sana. Momina, nafikiri ulikuwa hapo pia. Tulifanya na women rep pia huko. I want to say nimefurahi sana kufika hapa. Nataka sana kumtambua Mama Shoba. Mama simama, wamama washangilie. Asante kwa kuchunga huyu PS wetu, atufanyie kazi mzuri. Nitajaribu nifike nyumbani tujadiliane maneno zingine, lakini asanti kwa kutunza huyu mzee mzuri. Tumefanya kazi naye na tumetoka mbali sana. Nataka kusema kwamba tumefurahi sana kuja kushuhudia, na sana sana kwa watu wa dini, the clergy, to really have this Thanksgiving ceremony ya ndugu yetu. Tuombe pamoja ili tuangalie utaratibu wa kazi. Tukifanya kazi na Liban, na ni vile nimesema namtambua sana Liban, ni mtu mpole, ni mtu wa kazi, hana maneno mingi. Hata saa hii tukiona bei ya petroli iko na shida kidogo, tuna mpangilio. Asubuhi Liban nilipitia kwa rais wetu hapo State House, ametuma salamu. Nafikiri the deputy president will communicate properly. He had the other ceremony, but he would have really loved to be here with us, but I think the deputy president will communicate that. So kwa kufika hapa leo, nataka tu kwa kujua kwamba vile tumekuja kukusherekea na familia yako. I've seen your beautiful children. Tumefika na nani? Tumefika kivipi? Led by the board, I think Kiraitu Murungi, the immediate former governor of Meru, the neighborhood here in Meru, amekuja na watu ama wachungaji wanaosimamia boards wengi wa energy. Can I see Kiraitu aliwatambua peke yake the NOC board. Can we see the board members from all the energy parastatals? The board members, tusimame wote kuwatambua tu na kusema on behalf PS tumewatambua, tumeshukuru kufika pamoja kusherekea na kurudisha shukrani kwa ndugu wetu leo. Asanteni. The CEOs who have come with us today, tulikuja na Daniel Bargoria, naona hapo Godfrey ama Geoffrey Leparan wa NOC, naona Josang na wote tumefika pamoja. Lipan, all the CEOs are here unless those who are out of the country. Asanteni. Pia tumefika na wafanyikazi wetu, the team members both from energy and petroleum. Nafikiri tusimame tuwatambue. Liban, Mayote, nafikiri usimame uone, waone wote wamefika. Asanteni sana. Thank you for coming. Sasa pengine niseme vile tumefika hapa nikiwa nasimamia idara ya energy ama kawi na petroli, tunafanya kazi mzuri na Liban kwa miradi ya kazi ya energy particularly, nafikiri ya petroli hamtawahi pengine kunitafuta ofisi kwa sababu Liban yuko hapo. Lakini pia pengine nitambue the oil marketing companies. Oil marketing companies wamefika hapa. Can we rise niwatambue? Oil marketing companies. Yes, I see a number of us. Nawashukuru kwa kufika. Thank you so much. Those are the people who bring all the petroleum products into the country and distribute them in the entirety. Asanteni kwa kufika. Nilikuwa nikisema kwamba pengine kwa miradi ya petroli, Chairman Kiraitu Murungi, former governor, amesema kwamba unajua tukiangalia kabisa jiografia ya Kenya, unajua Isiolo ni karibu katikati ya Kenya, na tukiwa na hii mradi ya LAPSSET Corridor, pengine kwa siku zijazo tukianza Tukiendelea kuhudumia hii kazi yetu ya petroli hapa Lake Turkana ama Lokichar, hii pipe ama corridor ya LAPSSET itapitia hapa Isiolo, na tunaona maendeleo mengi ikikuja hapa, na tukiangazia hiyo maendeleo tunaona kwamba kwa sasa sitima inahudumiwa kutoka base station ya Meru. Kwa hii mwaka, the current year, kwa shida ya stima kidogo, we are building a line from Nanyuki to provide redundancy, Your Excellency, to support this great town and in building the character of Isiolo as the center of the LAPSSET corridor. Na pia hapo mbele kidogo, we have got budget, Your Excellency, to pull the 400 kVA line from Loiyangalani tukakuja hapo Marsabit. Marsabit will come down all the way to Isiolo and we'll get another 220 megawatts of power here in Isiolo. So kwa maneno ya kuhudumia watu under the last mile program, sifikiri nitakuwa na shida mingi sana tukiwa na pia na PS Liban, kwa sababu MP Isiolo North, MP Isiolo South, pengine hakuna haja kunitafuta sana, tumalize maneno yote na Liban, tuhakikishe all those 86 primary school in Isiolo North and the rest in South. I know a number of them, Your Excellency, are still on solar, but we need to put them on the grid. The solar PVs that are not working in the public institutions, tuhakikishe kwamba we progress in this financial year and in the next financial year tuwaweke on the grid, ili shida ya solar ya kuanguka kila wakati isiwepo. So as Minister for Energy, Your Excellency, we will be putting most of the public institutions on the grid. We will run on maximization for those who are on transformers already, so that we cover this great county of Isiolo. Ilikuwa nitambue tu wenzangu from energy.
Akakuwa deputy speaker, akaenda akakuwa senator, sasa amekuwa nini SG. Karibu sana. Asante sana Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Spika wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Moses WETANGULA, kule nyumbani tunamuita Papa wa Roma, waziri wote ambao wamekuja hapa leo, and our host Mheshimiwa Liban, na wakazi wote wa hapa Isiolo. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu. Hii ni mara yangu ya 4 kukuja hapa mwaka huu, na hii ni kwa sababu ya mapenzi na urafiki ambayo huyu gavana wenyu ametuonyesha. Huyu gavana wenyu tulikuwa na yeye kama MCAs. Mimi nikiwa MCA, yeye alikuwa MCA. Mimi nikawa naibu wa spika kule Kakamega, nikawa seneta, pia yeye akapanda akakuja mpaka kukuwa gavana. Na hii ndio mfumo ambayo sisi kama chama cha UDA tunaita bottom up. Huyu ndio mfano mzuri wa bottom up.
Mama aone kama mfika. Directors, please stand up wherever you are. And ndio wapige makofi. Wameongozwa na CEO wana Reverend Moridat ambaye ametoka huko upande wa Narok. Excellency, I don't want to waste your time. Mimi naoga kidogo ile kiboko umepatiwa hapa, na pia sisi tunakujua, hatujui tutakuwa namna gani, watu watarudishwa sana, but it is okay. We are ready. Sisi tunatii amri and we want to thank His Excellency the President for his wisdom. Huyu mzee Liban tumefanya kazi na yeye, he is a very cool mind. He is a great leader. Hana haraka nyingi na anatupeleka vizuri upande wa mafuta. Tumpigieni makofi. Mimi ni mzee, nilikuwa kwa hiyo wizara huko mbeleni, nampatia support ile inawezekana, na tunafurahi tunaenda vizuri. Ombi yangu ni moja tu. Mkubwa wa mafuta ametoka hapa Isiolo.
Chairman umefuta ametoka hapa Meru. Isiolo ndio katikati ya Kenya. Kwenda Marsabit, kwenda Mandera, kwenda huko Laikipia, Meru tunapitia zote hapa Isiolo. Mimi naomba mnipatie ruhusa kwa sababu hata mkubwa wangu Waziri Chirchir hapo hapa. Tupatiwe nafasi mimi nijenge hapa Isiolo depo kubwa ya mafuta. Watu wa Marsabit, wa Mandera, wa Meru, wa Laikipia, hata huko upande mwingine tuwa tunakuja kuchukua mafuta hapa. Hiyo tu. Ili tukiuliza Liban alifanya nini wakati alikuwa huko, tunasema depot ndio hii. Si ndio watu wetu? Alas, nifurahi sana kuona gavana yenu kijana ako na bidii nyingi. Tunaomba kama tungekuwa na hiyo bidii upande huo mwingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Gavana Kiraitu Murungi? Wapi makofi? Watu ya Isiolo mmeregarega. Kwa ruhusa yako Your Excellency, wacha nikaribishe katibu mkuu wa chama tawala UDA, Mheshimiwa Cleophas Malala ambaye alikuwa MCA kama mimi, akakuwa deputy speaker, akaenda akakuwa senator, sasa amekuwa nini SG. Karibu sana.
Asante sana Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Spika wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses WETANGULA, kule nyumbani tunamuita Papa wa Roma, waziri wote ambao wamekuja hapa leo, and our host Mheshimiwa Liban, na wakazi wote wa hapa Isiolo. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu, hii mara yangu ya 4 kukuja hapa mwaka huu, na hii ni kwa sababu ya mapenzi na urafiki ambayo huyu gavana wenyu ametuonyesha. Huyu gavana wenyu tulikuwa na yeye kama MCAs. Mimi nikiwa MCA, yeye alikuwa MCA. Mimi nikawa naibu wa spika kule Kakamega, nikawa seneta, pia yeye akapanda akakuja paka kukua gavana. Na hii ndio mfumo ambayo sisi kama chama cha UDA
My colleague in parliament for many years, Honorable Linturi. Tumpigie makofi. Pia waziri wetu wa Labor ambaye alikuwa pia my colleague in parliament, Florence Bore. Tumpigie makofi. Your Excellency, for the economy of the Republic of Kenya to grow and to be sustained, the security of our nation, both internal and external, must be right and must be secure. And myself and Professor Kindiki and the rest of us in the security sector, I want to assure the people of Kenya two things. One, and we don't tell the people how many security incidents we thwart every hour, every day in our country. We have put everything in place, our forces, every resources, and we will not stop at anything to make sure our country is safe and secure, primarily from terrorists. And that's why this week, the week I just ended, for the first time in the history of Kenya, the Secretary of Defense, my colleague from the US, was here for 2 days. And the US, we work together with them very well. We share intelligence. We work with them both in our country and within the region and the Horn of Africa to make sure we deal decisively with all terror infrastructure. So I want to assure the people of Kenya, our teams along the border, in Boni Enclave, in Somalia, we will hunt down terrorists and their cells in our country. And on that front, I want to assure the people of Isiolo and the people of Kenya, we took an undertaking, Your Excellency, that there will be no extrajudicial killing.
No extrajudicial killing. But we will, na mnisikie watu wa Isiolo vizuri, we will deal with the terror cells and financiers within our country and outside our country. Your Excellency, the second one, which you told us the other day in cabinet, we have secured the North Rift, the county of Elgeyo Marakwet, the county of Baringo, the county of West Pokot, the county of Samburu, the county of Turkana. And next Tuesday, Your Excellency, with your approval, which you did on Thursday, we will table in cabinet a cabinet memo on how to develop the infrastructure, schools, roads, and replace the insecurity in those 6 counties with development. If the cabinet approves, and we have approved at the sub-cabinet level, which you chair, Your Excellency, the people of Tiaty and the people of those 6 counties will see development, more development in those areas. Lakini juzi, last weekend, nyinyi watu wa Isiolo mulienda Laikipia mkaiba mbuzi. Si mnajua? Si mnajua? Na yale tulifanya mnajua. Si mnajua vile tulifanya? Kama mnataka tuwaongeze kwa hiyo list ya those 6 counties, Professor Kindiki and myself we are ready. So even if you are not in that 6 counties, msijaribu kuiba ng'ombe. Na mwambieni wale wanaiba ng'ombe hapa Isiolo, nimetoa amri leo. We will deal with you the way we are dealing with the ones in Pokot, West Pokot, in Tiaty, Baringo, Turkana, Samburu, Elgeyo Marakwet. Mambo imebadilika. We will end the culture of banditry under President William Ruto. It will end. And we are going to build more bases. And finally, Your Excellency, under your direction, najua atakuuliza, we have invited the leadership of Isiolo County. We are going to invite them the next 2 weeks. At the defense headquarters, we agree on the land disputes you have with Kenya Defence Forces. Ili tuseme hii ardhi itakuwa ni yenu na hii ni yetu ya jeshi. And thank you very much for hosting our troops. The people of Isiolo, they are very good. Na tumeandika vijana wengi kazi. Recruitment walikuja hapa. Your Excellency, with those many remarks, it's now my humble duty and honor to invite the best governor in northern Kenya. One of the best governors, so that nisipigwe. One of the best governors. There are many good governors. But Your Excellency, huyu hata wakati alikuwa ameenda Jubilee, usiku alikuwa anakuja kwetu mimi na rais. Huyu na mimi mnajua sisemangi uongo. Baada ya deputy president mimi sisemangi uongo. Huyu tulimwambia wale jamaa wamefunga Riggy G, wewe watakuua, wewe kaa na hawa, lakini usiku kuja kwetu. He really supported our cause. And now the people of Isiolo, you have a very young, good governor. Fanya kazi na our PS, fanya kazi na our women rep, all our leaders, ufanye na viongozi wa dini. Huyo asipojenga, asipofanya kazi na nyinyi, mniambie mimi. Na mimi najua nitakuja hapa Isiolo. Anafanya na hii vizuri? Bas. Ukishika hawa viongozi wa dini, wewe utaenda mbali. Asante sana, karibu gavana.
Wapi makofi ya ndugu yetu CS Cabinet Aden Duale? Wapi makofi yake? Your Excellency, kwa ruhusa yako ningependa naibu wa gavana wa Isiolo Daktari James Lowassa akuje aseme neno mbili kabla sijaongea, alafu kualika Speaker wa National Assembly.
Thank you, Governor. Your Excellency, the Deputy President Rigathi Gachagua, Speaker of the National Assembly, all protocols observed. Asante sana Governor wetu. Tunajua tumeambiwa leo unatembea kama rocket na mwaka mmoja haijaisha. Sisi kama naibu
Tunang'ang'ana kama jet hapa chini, lakini tutang'ang'ana vilivyo. Tunajua serikali yetu ambayo iko kwa saa hii iliingia kwa usukani kwa sababu mambo yalikuwa mengi sana ambayo inahitaji kurekebishwa. Mimi naomba Wakenya wote siku ya leo, tunaomba tuwapatie nafasi President na Deputy President waweze kurekebisha, kwa sababu yale mambo ambayo itakuwa hapo mbele, iwe ni hiyo petrol tunaongelea, iwe ni security ya chakula, yote itarudi kawaida. Mimi sitasema mingi kwa sababu mkubwa wangu wako hapa hivi. Ni moja tu ambaye nataka kusema kuwa we are expecting a threat, that is El Nino rains which has been predicted. Na sisi kama wananchi ambayo tuko Isiolo, maji mengi inatoka kwa milima na wapi inapitia hapa, inasumbua sana, ina flood the deltas in Merti, Garfarsa up to Sericho. As a county, we have done preparations, but we still require the support of the national government. Tumetoka tu kwa kiangazi kubwa, bado watu hata kama mvua itanyesha tutalima, lakini shida ya njaa ambayo ilitoka juzi kwa kiangazi bado tuko nao. Tunaomba kama kutakuwa na msaada, hata kama tukiwa wakulima tuongoje hiyo muda, tusaidike kwa hiyo muda. Asante sana. Sisi kama Liban akiwa hapa hivi, he is my colleague professionally and also an alumni of these Isiolo boys. We have Professor Nura here, who is also an alumni. County Secretary Dade, the current MP Isiolo North also is an alumni. The former MP Asanoda was also from here. Kwa hivyo, these grounds produce great mans. Even Governor Kuti alipitia wapi? Hapa hivi. Kwa hivyo tunashukuru sana. Sisi wenyewe tukiwa hapa hivi, mimi na gavana wangu, mimi niko nyuma yake. Kama yeye ako UDA, mimi pia niko na yeye wapi? Hapo. Asante sana gavana, na tunaamini kuwa kwa sababu ni mwaka ya kwanza and we are topping the northern Kenya and we are top in the country. What about this second year wakati hakutakuwa na mambo mengi? Naamini tutaongoza mpaka mwisho. Asante sana.
Wapi makofi ya Daktari James Lowassa? Your Excellency, kwa ruhusa yako mimi nitaongea maneno chache sana. Ya kwanza, ningependa kuchukua hii fursa kushukuru serikali yako, serikali ya Daktari William Samoei Ruto pamoja na wewe kwa kuangalia maslahi ya watu wa Isiolo na Northern Kenya kwa jumla. Sisi tunashukuru sana, tumepata PS Marsabit, tumepata PS hapa Isiolo, Tana River, Garissa, Wajir na Mandera. Tunashukuru sana. Your Excellency, kwa sababu mimi ni gavana wa Isiolo, lazima nitaje maneno chache hapa. Your Excellency, sisi kama watu wa Isiolo tulipigia hii serikali more than 67%. Tunajua mmetupatia katibu wa kudumu, tunajua mmetupatia CAS, tunajua mmetupatia chairman, lakini tunataka matunda bado imiminike hapa Isiolo County, Your Excellency. Kwa sababu hii serikali ni ya watu wa nini? Watu wa Isiolo, na wanajivunia sana. Si mnajivunia? Mnajivunia hii serikali? Hebu tuoneshe kwa mkono Riggy G aone. Haya, Riggy G umeona. So Your Excellency, iko watu ndani ya hii Isiolo County hawajaweza kunufaika kwa sababu vile umesikia Isiolo County ni Kenya. Vile umesikia Mheshimiwa Jane Kihara akisema, ukiingia Isiolo County ni sawa na kuingia wapi? Nairobi. Isiolo County makabila yote iko, Your Excellency. Your Excellency, Wameru hawajapata nafasi, tunataka wapatiwe nafasi. Iko mama alisimama na chama ya UDA, tunamuita Mama Mboga, alisimama kiti ya Women Rep, sijui kama ako hapa. Your Excellency, huyu mama ako na degree, tunataka angaliwe maslahi yake. Your Excellency, tuko na kijana wetu ambaye tunampenda anaitwa Peter Ngechu, sijui kama ako hapa. Ngechu ako wapi? Ngechu ni mtu ya Nyandarua stroke Nyeri stroke Isiolo. Huyu ni kijana yetu, tunataka nafasi ya CEO ingine ikipatikana, huyo kijana apatiwe. Your Excellency, kutoka Kenya ipate uhuru, this is the second time we are getting principal secretary and we are very thankful for that. Lakini tunataka pia tupatiwe nafasi ya ambassador. Isiolo haijapata ambassador, wanasikianga tu ambassador anatoka huko Marsabit, Tana River, mahali zingine. So sisi watu wa Isiolo tunahitaji nini? Posti ya nini? Ya ambassador ikuje wapi? Isiolo County. Sasa ile bendera ya PS inaenda na ya governor pia ya ambassador inafaa nini? Mko mnataka hiyo? Hebu muinue mkono, tunaitisha tu share pole pole.
Hivyo mjumbe nilikuwa nasikia akisema watu wasiitie share, tutaendelea kuitia share mpaka miaka 5 ifanye nini? Iishe, hatutawacha sisi, Your Excellency. Na mimi, Your Excellency, nimefunza watu wa Isiolo, lazima watu waongee ukweli. Kitu ambayo haiwezekani tunaambia ifanye nini? Haiwezekani. Kitu ambayo inawezekana tunaambia watu inafanya nini? Inawezekana. Na nafikiri tumejifunza kutoka kwako na tutaendelea kujifunza kutoka kwako. Your Excellency, tuko na kijana wetu ambaye anaitwa Professor Nura. Our distinguished son of this soil, a professor who is serving as a director of finance at KSG, Your Excellency. Ni kijana amezaliwa huko Ruro inaitwa Marti, huko Geshagi kabisa. Sijui kama ako hapa. Professor ako hapa? Your Excellency, unamwona huyo kijana. Sisi kama watu wa Isiolo, Your Excellency, tunakuomba. Term ya the current Director General ikiisha, Professor Nura huyu kijana wetu apatiwe fursa aweze kuongoza hiyo institution. He has been serving there for the last 20 years, Your Excellency. Na itakuwa vibaya sana mtu ameserve for the last 20 years analetewa mtu mgeni akuja afanye nini? Akuwe mkubwa wake. Your Excellency, tunaomba kwa unyenyekevu mingi sana. Hiyo maneno fikishia President. Tulikuwa tunafaa kukutana na President last week, hatukuweza kukutana. Najua unapanga in the next few days tutakutana na President, na pia hiyo ni vitu ambavyo tutapeleka huko, Your Excellency. Your Excellency, President alisema atatutengenezea barabara ya kutoka Isiolo kuelekea Marti. Nafikiri kama mtu yake ya mkono ni mzuri ufuatilie hiyo kuhakikisha watu wa Isiolo wamepata nini? Wamepata hiyo barabara. Your Excellency, Lapsset Corridor inapita hapa Isiolo, and you know Isiolo is the center of Kenya. Tunataka depo ya petroleum vile Kiraitu Murungi amesema iletwe wapi? Hapa Isiolo. Na tuko na shamba na tutawapatia, Your Excellency. Your Excellency, tuko na watu wengi sana tunataka wapatiwe nafasi ya boards. Tuko na mtu anaitwa Mohamed Uka, tuko na mtu anaitwa Mohamed Alisime. Majina tuko nazo mingi sana, lakini tutakuletea tuhakikishe hawa watu wetu wameweza kupata hizo fursa, Your Excellency. Your Excellency, mimi nimetoka kwa chama ingine nimeingia UDA na akakuwa deputy speaker, akaenda akakuwa senator, sasa amekuwa nini SG. Karibu sana.
Asante sana Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Spika wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Moses WETANGULA, kule nyumbani tunamuita Papa wa Roma.
Marsabit lazima tupewe nafasi wapi? Hapo. Ndio mtu yetu pia aweze kukaa kwa hiyo meza ambaye keki inafanya nini? Inagawa. Kama ni kupigania tutapambana, Your Excellency. Kama ni kupatiwa tutaitisha, lakini lazima watu ya Tana River, Isiolo na Marsabit wapate. Sisi iko na changamoto mingi sana kwa hii wakati, lakini tunajua he will surmount that challenges, na Wakenya watahakikishiwa mafuta imefanya nini, bei ya mafuta imerudi nini, imerudi chini, kwa sababu tunaamini uwezo wa kijana wetu Mohamed Liban anaweza fanya hiyo kazi. Kwa hayo mengi na machache, wacha nichukue hii fursa kualika spika wa bunge la kitaifa, wajumbe wanamuita Papa wa Roma, na mimi nimemwambia karibu tutamkaribisha hapa Isiolo tumpatie boma. Mko tayari kupatia spika boma? Mko tayari? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Karibu sana spika. Karibu spika.
Asante sana Mheshimiwa Governor, Deputy President wetu rafiki yangu Riggy G, mwanamwali wa leo rafiki yangu Liban na familia yako, gavana wetu, mawaziri wetu, makatibu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, viongozi wetu wa kidini na waheshimiwa wananchi. Mimi nilialikwa hapa na huyu rafiki yangu Liban PS. Alikuja mpaka kwa ofisi yangu Kwa sababu yeye ni rafiki yangu wa muda mrefu. Akaniambia, mimi nataka kushukuru Mungu na kushukuru rais wetu kwa kunipatia nafasi kufanyia nchi yetu kazi. Nikamwambia hata ikiwezekana kufinya mambo ingine nitakuja mpaka kwako, na leo nimefika. Kwanza ni kushukuru Mungu, kushukuru rais kwa kupatia nafasi. Huyu ndugu yetu Muislamu amehubiri hapa na yale amesema pia iko kwa Biblia. Yesu aliwaponya wakoma 10, ni mmoja tu alirudi kumwambia asante, wengine 9 walienda kwao. Sasa kila wakati Mungu akikutendea mema na binadamu mwenzako akikutendea mema, it is always gracious to say thank you. Na ndivyo tuko hapa leo kumshukuru Mungu kwa kuteremkia uonekane ndio upewe hiyo nafasi. Na wewe tunakujua ni mchapakazi, ukishirikiana na wenzako kwa wizara kama waziri wako Chirchir na wengine, hii mpito ya changamoto tuliyo nayo nina hakika mtaitatua. Na yale yote mkiwa nayo mazito ya kuletwa bunge, au wabunge wetu wote will rise to the occasion. Mama wenu huyu wa county na wenzake. Tukiwa hapa leo pia ni kushukuru nyinyi watu wa Isiolo kwa kuchagua huyu kijana wetu Guyo. Tumefanya kazi naye huko Nairobi, na yeye ni kijana mwadilifu sana, na nina hakika he will change the face of this county. We wish you well, Bwana Guyo, na uchapie watu kazi sawa sawa. Hata kutoka hapa Isiolo, spika wenu wa saizi ako wapi? Huyu ni kijana yangu kutoka bunge. Tulikuwa tunafanya na yeye bunge, sasa yeye ni spika wenu. Hata mtoto wa huyu rafiki yangu mmoja ni msichana yangu huko bunge.
Waziri wote ambao wamekaa
Na tutaendelea
hapa leo and our host Mheshimiwa Liban na wakazi wote wa hapa Isiolo.
Jambo la kuongezea tu, wananchi wa Isiolo, mimi naunga mkono yale imesemwa. This is the center point of our country. Even when we were designing, na tulisema Isiolo ilizama wakati uliopita, but President William Ruto and our team is proactive in making sure the government is felt in every corner of the country. Hapa Isiolo, Bwana Liban, mimi nimetembea sana. Nimekuwa Merti, nimekuwa Kulamawe, nimekuwa Kina, nimekuwa Garbatula, nimekuwa kila mahali tukipiga siasa. Hata kura iliyopita tulizunguka hapa sana, mkapatia rais wetu kura, tunasema hongera. Sasa ni kuunganisha Wakenya, na vile mnavyokaa hapa, hata watu ya Mulembe wako hapa wengi sana. Kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Namasaka, amekaa hapa for the last over 30 years. Tulimaliza university akahamia Isiolo, amekaa hapa mwaka huu yote. So hii kuunganisha Wakenya, Isiolo is a shining example. Nyinyi mko kama Trans Nzoia, mko kama Nakuru, mko kama Laikipia yenye unapata makabila yote. Show the example, lead the way. Mwisho kabisa, Bwana Liban, umepewa kazi. And you have been given the job not because of anything but your ability to deliver. Sio tu mtu ya Isiolo, angechukua mtu yeyote hapa. You are from Isiolo but with exceptional qualities and ability to deliver.
And those of us who know you and who work with you will assist you to
Asalamu alaikum. Kwanza kabisa ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu. Hii ni mara yangu ya 4 kukuja hapa mwaka huu, na hii
Muombe. Sasa ni nafasi yangu kumwalika ndugu yangu Riggy G, msema kweli, aje naye atuhutubie ili tuendelee kushangilia Bwana Liban na familia yako. Mungu awabariki.
Asante sana, tafadhali tuketi, wale wako na viti. Asante. Asante. Mgeni wetu wa heshima, PS wetu Mohamed Liban, viongozi wetu wa dini, Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Kitaifa Weta, waheshimiwa mawaziri wetu Davis Chirchir, Aden Duale, Mithika Linturi and Florence Bore, makatibu wetu ambayo wanafanya kazi na Liban, gavana wetu Mheshimiwa Abdi Guyo, Mama County, waheshimiwa wabunge na watu wa familia ya PS na marafiki na watu ya Isiolo, hamjambo? Salamu alaikum. Asanteni sana. Sisi tumefika hapa viongozi wetu wa dini katika hii sherehe ya ibada ya shukurani ya huyu PS wetu Liban, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema amemtendea na kuambia Mwenyezi Mungu asanti, na vile ilihubiriwa na vile spika amesema, hata sisi Wakristo kwa Biblia iko ni watu 10 waliponywa na ni mmoja peke yake alirudi kusema asanti. Rais William Ruto na mimi tulikuwa hapa pia kusema asanti, na mimi niko hapa leo kumwakilisha Rais William Ruto ambaye ndiye alikuwa mgeni mheshimiwa, akanituma kwa sababu alipata pahali anaenda mazishi ambaye haingeahirishwa, akanituma nimwakilishe, na akanituma na salamu nyingi kwa familia na kwa watu ya Isiolo. Mmepokea? Rais William Ruto anapenda watu wa Isiolo, hata sisi tunapenda nyinyi. Sisi tumefika hapa kusherekea ushindi mkubwa wa huyu kijana wenu PS, kwa sababu tangu apate hii kazi, Rais William Ruto na mimi tumetosheka kikamilifu na jihada zake za kutekeleza kazi. Na vile spika amesema ni kweli, pale Tanzania wanasema mtu amepata kazi na kazi imepata mtu. Hii ya State Department of Petroleum, kazi imepata mtu ya kufanya. Unajua wananikashifu, wananiingilia nikiongea mambo ya shares. Ni kwa sababu ni wale hawana shares yeyote wanakasirika. Wale wenye shares kama watu ya Isiolo na Marsabit wanafurahi. Kwa sababu lazima tukubali hii uchaguzi, your vote must count for something. Watu hawezi tu kupiga kura tu hivi na kukaa. Lazima uamue vile unapiga kura, na pia upime hewa vile inaenda. Kama mko na matumaini ya kuwa ndani ya serikali, mfurute area vile Kenya inasema. Msikae tu pale kwenu mnafikiria hivyo ndivyo Kenya inasema. Kwa hivyo sisi, rais na mimi, tuko na furaha tele
Kwa watu wa Isiolo, kwa sababu hata kama vile waziri wetu wa ulinzi amesema, ni kweli watu ya Northern Kenya kwa vile walihangaishwa na mkoloni na wakati ya shifta, sana sana hupenda kufuata na kukaa na serikali. Kwa hivyo uchaguzi uliopita walishurutishwa sana na kuhangaishwa na kutolewa maneno makali na macho makali ya kwamba ati serikali haiwezi kushindwa. Kuna mnyama ingine walikuwa naita system, na ingine naitwa deep state, na ingine naitwa machinery. Sasa watu ya Northern Kenya wengi waliuziwa uoga, lakini mimi niko na furaha nikisimama hapa Isiolo. Watu ya Isiolo hata wakiuziwa uoga, 67% walisimama na Rais William Ruto. Na kwa hivyo lazima mungevuna. Hakuna mtu anaweza kupanda akose kuvuna. Hiyo ndio sheria ya ukulima. Ukipanda unafanya nini? Unavuna. Kwa hivyo lazima Rais William Ruto angeangalia nyinyi vilivyo, kwa sababu mliamini yeye, mlikubaliana na yeye, mliamua ya kwamba ana uwezo, anaweza kuongoza Kenya. Sasa lazima William Ruto angetafuta wafanyikazi kutoka sehemu watu wanamuamini, watu wanamuelewa, na wale wanaweza kumsaidia bila kumhangaisha. Na ndio akasema watu ya Isiolo, na nyinyi tunaheshimu nyinyi sana kisiasa. Kama kuna kaunti imekomaa kisiasa katika Kenya hii ni kaunti ya Isiolo, kwa sababu mlisema huyu Abdi Guyo ako huko kwa Jubilee, lakini ni mfanyikazi, mkapatia yeye. Huyu women rep mkasema mtapatia yeye, senator mtapatia yeye, wabunge mkapatia, lakini mkaambia ya rais hiyo mtu mnatuambia huyo hapana, huyo hawezi, huyu amezeeka, huyu hawezi kazi. Sasa nyinyi kwa sababu mnaweza kazi, tutapatia ya ubunge, ya governor, ya senator, lakini ya rais tumepima, tumevuta area, tumeona kijana shupavu ndio anaweza kutwanga hii kazi ya Kenya ni William Ruto. Sisi tutapatia nyinyi kwa hizo vyama, lakini ya rais muachane na sisi, tupatie yule tunapenda, yule tunaamini. Na kwa hivyo sisi tunatolea nyinyi kofia. Na baada ya rais kuamua atapeana katibu katika Isiolo kwa sababu ya shares yenu kwa serikali yake, sasa akaingia kutafuta sasa mfanyikazi, kwa sababu hata kama mko na shares hangechukua mtu yeyote ambaye hana uwezo. Akaweka darubini, akapima, akaona huyu PS huyu Liban anatosha kwa hiyo kazi. Na wewe PS nikupongeza kwa sababu hujaangusha watu ya Isiolo, umekuja uko na bidii. Tukiitwa mkutano pale kwa rais uchelewi, wengine wanachelewa wanafungiwa nje. Huyu PS wenu alifika mapema. Ama mngetaka kuwa mtu ya kuchelewa? Sasa wewe PS usiangushe watu ya Isiolo. Ukisikia rais ameitana saa 2 unafika saa 1. Mimi nafika 12:30. Unajua mimi nachunga kazi yangu. Si mnajua pahali mimi nilikuwa pahali mbaya sana. Sasa yangu ikiharibika mimi sina pahali ya kwenda. Sasa rais akisema mkutano ya saa 2 mimi nafika 12:30. Wewe PS, wewe fika, wewe mambo yako si mbaya sana. Ikiharibika unaweza rudi ama uchunge ngamia. Kwa hivyo niseme viti pia tumepatia nyinyi CAS, machairman na nini, na bado shares yenu bado haijafika pale inatakana. Najua mimi ndio mwenye kuweka hiyo record, bado. Kuna maneno mengine tunapanga panga na rais. Mngojee tu, mtulie. Nyinyi ni watu wetu. Mtulie, mtulie, mtulie. Na vile governor amesema ni kweli. Hii Isiolo is cosmopolitan. Nimepofika hapa kina mama wimbo kuanzia pale Samburu, kufika hapo Turkana, kufika hapo Somali, kufika hapo Borana, kufika hapo Wameru, kufika hapo Burji, kufika hapo Kikuyu, kila mtu ako hapa Isiolo. Kwa hivyo zile nafasi ya shares yenu imebaki, tafuta ingine moja tunatupia Samburu, ingine Turkana hapo, ingine Wameru hapo, ingine Wakikuyu hapo, ingine wa Somali hapo, ndio Isiolo ikae vile inatakikana.
Na hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu. Iko mambo tunapanga panga. Hivi karibuni tu inaivaiva, nyinyi mtulie. Chakula iko jikoni, mngoje tu. Hata msiongeze kuni gavana, wewe kwa yako ni kuongeza kuni. Wacha chakula ive. Sasa huyu gavana mimi namwambia chakula iko jioni, anasema acha tuongeze kuni. Unajua hii chakula nayo inataka iende pole pole. Ukiweka kuni zaidi itajaa moshi. Kwa hivyo iko maneno tunapanga panga hapo, hivi karibuni tutapanga maneno yenu. Vile waziri wetu wa defense amesema, najua sisi ni watu ya kusema ukweli. Hata kama nyinyi mko na share ya serikali yetu na tutapenda nyinyi, pahali mmekosea pia tunasema. Hii wizi ya mifugo, hii maneno imepitwa na wakati. Hiyo maneno imepitwa na wakati. Tuko na shule, watu wasome, wengine waende kazi, wengine wakuwa wafugaji. Hii maneno ya kuchukua ng'ombe na mbuzi ya majirani tuachane naye. Hapa tuko na shida kati ya Isiolo na wajirani wenu watu ya Meru. Pale kwa Igembe iko shida hapo. Hawa jirani ya Samburu mnasumbuana. Watu ya Laikipia mnasumbuana. Sasa mmesikia rais amesema wezi ya mifugo mambo ni ngapi? Mambo ni ngapi? Mbona mnanyamaza? Kwa wezi ya mifugo mambo ni mangapi? Hakuna haja niseme, mnaijua. So Mheshimiwa Duale yako hapa, Kindiki yako pale, na hao watu wawili hawachezi na mtu. Hata sisi hawacheki na sisi. Hiyo maneno ya wizi ya mifugo, tafadhalini waungwana wetu wa Isiolo, hiyo ni mambo imepitwa na wakati. Tuachane na hiyo maneno kwa sababu ni mambo ya kurudisha Kenya nyuma, ni mambo ya kuleta ugomvi katika jamii. Tungetaka tukae vile tumeona nyimbo hapa, jamii zote zinaishi Isiolo kwa amani na kupendana. Hiyo ndio Kenya ile tunataka, na hiyo Kenya vile Mheshimiwa Jane Kihara amesema iko hapa Isiolo. Ni kweli barabara ya kutoka Isiolo kwenda Marti tunafuatilia, mambo ya maji tunafuatilia. Unajua tulikuwa na mkutano Deputy Governor ya kupanga mambo ya El Nino, na siku ya Jumanne tutakuwa na mkutano ingine technical, maybe governor atakutuma kwa hiyo mkutano, ndio tufanye mpangilio ya ile usaidizi national government itatoa, donors watatoa, na nyinyi county ile mtatoa, ndio hii maji yote isipotee yote. Tujue ni vipi hii maji itakuwa mingi, tunaweza kutumia ingine itusaidie pale mbele, na ni vipi tutaweza kukinga Wakenya, watu ya Isiolo wasikuje kukufa kwa sababu ya mafuriko ya El Nino. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tunaendelea naye na hapo mbele itakuwa sawa. Mimi ningetaka pia niseme women rep niambia pale Burati akina mama wamejipanga na umenipatia kadi yangu na rais. Sisi ni waungwana. Kwa hivyo ikifika hiyo December 14 tutakutuma mchango ya rais na yangu, bora ifike. Tutatuma county commissioner, ikikosa kufika tutakutafuta usiku. Lakini mimi najua wewe ni muungwana, si atafikisha. Huyu ni kiongozi mzuri na tutapanga hiyo maneno. Kwa hivyo mimi niseme tumefurahi sana na huyu PS anafanya kazi vizuri na CS wake. Kuna wengine hapa ma PS, ma CS wanagombana kidogo kidogo, wanapimana nguvu, mambo ambayo haina haja. Huyu PS wetu Liban na CS wetu Davis Chirchir, they work together. Na PS mwingine anaitwa Wachira. In the Ministry of Energy and Petroleum, there is synergy between the CS and the two PSs. Pia nimepata ripoti nzuri kwa members of Parliament and Senate wakitembelea huyu PS wenu, anawakaribisha na heshima, hana kiburi, hana maringo. Na nimesema juzi, wale ambaye wote tumepewa nafasi ya kuongoza na rais wetu, tuheshimu wananchi, tuheshimu Wakenya, tuongeleshe watu kwa heshima na kunyenyekea, kwa sababu wenye kutuajiri kazi ni nyinyi. Nyinyi mkiamua 2027 governor sote tuende nyumbani, hao watu hapana watu wazuri vile nawaona. Hawa ni wazuri wakikupenda, wakiamua wewe ni bure, wanakuambia nje ni out, na sisi hatutaki tufike hapo. Kwa hivyo huyu PS wetu ako na heshima na viongozi ambayo wamechaguliwa, ako na heshima na ma PS wenzake, na hiyo ndio tunataka. Wewe ukipewa nafasi ya kuongoza, ukuwe ni mtu ya kushikanisha watu, Na kuheshimu wale viongozi wengine na kuheshimu Wakenya na kuwafanyia kazi na ile njia ambaye inayofaa. Huyu Sheikh ameongea hapo, amesema mzuri ya kwamba ni makosa kubwa kutoa fujo na kutoa maneno ya kuharibu. Wale tuliwashinda walikuwa wametoa fujo, siku hizi wamekuwa watu wazuri, wamewachana na fujo. Sasa unajua Mheshimiwa Kiraitu alikuwa anasema hii kiboko nimepewa, anaogopa. Hii kiboko kazi yake imeisha. Hiyo watu wamekuwa watu wazuri, wamewacha fujo, lakini sitaiweka mbali na mimi, si ndio? Siwezi iweka mbali, nitaweka karibu. Wakienda wachanganyikiwe, waamke tena, mimi nitatoa hii kiboko mmenipatia, nataka kusema asante. Hii ni ya ile watu ambaye ni ya kuharibu Kenya, lakini hii si ya kuumiza watu wazuri. Watu wazuri ni watu ya kupewa maziwa, ni watu ya kupatiwa soda, ni watu ya kusaidiwa, lakini wale wenye kuharibu Kenya, hii nitaweka pahali vizuri, lakini naomba Mwenyezi Mungu isikuje kutumika kama inawezekana, lakini vile mmenipatia nimesema asante. Nilikuwa nahitaji moja, hata ni kama mlijua. Kwa hivyo tutakaa naye. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na vile tumekuja Isiolo, hatukukuja mkono mtupu. Lazima nyinyi mfaidike kwa serikali yetu, kwa sababu hii serikali nyinyi mlitupatia, and it is your right kusaidika kwa hii serikali. Kwa hivyo nimekuwa kwa ile shule inaitwa Almasi School for the Disabled. Pale nimepata kazi nzuri sana inafanyika pale, na nimemwambia governor na county commissioner kuna vitu watatengeneza decision kidogo, wakimaliza serikali itatuma shilingi milioni 5 ya hiyo shule ya walemavu. Pia kwa sababu nimekuja, lazima sasa tuwache tumefanya mambo mbili tatu hapa, kwa sababu inatakikana namna hiyo, ndio pia watu waanze kuona hii PS ameanza kuleta matunda. Unajua sasa huyu ndio mtu wenu, wako sisi karibu na pale na sisi, ako karibu na rais pale, ako karibu na mimi. Sasa kazi yake ni kukaa hapo kwangu, hapo kwa rais, akiona kitu imeanguka anachukua analeta nyumbani. Isitakana namna hiyo. Na PS ukuwe macho. Unajua hata kama unafanyia Wakenya kazi na ni mzuri, wewe ni PS wa Kenya, lakini charity begins at home. Ujue east or west home is, ukumbuke hii watu. Napitia hapo kwangu, ukiona kitu unasema ndio hii. PS amekuja, tumeongea na yeye, nimetafuta usaidizi kidogo. Kuna hii shule inaitwa Ramadhani Integrated Primary School. Wapi principal? Head teacher wa hiyo shule yako? Ako wapi? Kuja, kuja, kuja. Leta hiyo toilet. Najua sasa tumekuja hapa lazima muanze kuonja matunda ya serikali. Hiyo shule mnaijua? Sasa tumeongea na PS. Wapi? So hii shule ya Ramadhani Primary School, PS amekuja, ameniambia hiyo shule iko na shida, inataka isaidiwe, na kwa sababu ya heshima ya PS na watu ya Isiolo, nimekuja na shilingi milioni 5 ya kusaidia hiyo shule. Sawa? Utengeneze mzuri. Na hiyo pesa isimamiwe vizuri, si ndio? Alafu hii shule PS alisoma, hii ya Isiolo Boys, ambaye ni shule ya kimataifa inajulikana, ilikuwa na sifa mpaka kwetu. Nikiwa huko Nyeri, nikiwa kijana mdogo, tulitamani kufika Isiolo Boys, lakini hatukufika. Marks yetu ikakuwa chini kidogo. Unajua sisi ni watu ya matatizo mengi. Sasa hatukuweza kufika hapa, tukaenda shule tu jua kali, lakini Mwenyezi Mungu ametuinua, ndio sisi tuko hapa naibu wa rais. Unajua Mungu naye ni wa maajabu. So hii shule PS alisoma, gavana wetu wa zamani Kuti, kila mtu hapa Isiolo, na hiyo shule iko na matatizo, lazima tuisaidie. Wapi principal? Kuja principal. Haya. Nayo hii Isiolo Boys, kwa heshima ya PS huyu wetu na watu ya Isiolo kwa jumla na shares yenu kwa serikali ya William Ruto na mimi, shilingi milioni 10 mtengeneze hiyo shule. Haya, vijana wa Isiolo Boys mko? Oh, mko area? Simama yenu iko sawa sawa? Ama nipangie nyinyi bashi kidogo?
Nipangie nyinyi bashi kidogo vijana. Haya vijana, nitatoa 500 mpake mkate na chai na nini hapo. 500,000 ya hiyo vijana. Alafu sasa mama, wewe sasa county women rep ukae karibu na mimi. Sasa next time I come umeraise mambo ya Isiolo Girls, si ndio? Na wewe hapana kaa mbali na mimi. Mngepotea huko mlikuwa mmepelekwa na Uhuru. Sasa huyo mtu mlikuwa mnafuata ungemtoa wapi? Sasa sisi ndio tuko na mali. Sasa ile mzee si yako msituni. Sasa hao walikuwa naambiwa na Uhuru wafuate hiyo mzee mtu ya kuzimia. Sasa mama analia Isiolo Boys, mzee yake amekwama. Yeye mwenyewe anatafuta kitu ya kukula tumsaidie. So wewe utakuja tupange, next time nikija nikuje na kitu ya Isiolo Girls. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 watu ya Isiolo, tumefurahi kufika hapa. Pia wale wamama walituibia, mko hapa? Wale wamama mlituibia, mko hapa? Nimeambiwa hao mama wako grupu 13, nitapatia pia shilingi milioni 1 ya hiyo wamama ambaye wameiba vizuri, wametutumbuiza vizuri. Ndio pia na nyinyi mjue tumeshukuru vile mmetukaribisha, vile mmetuimbia na vile mmeweka Isiolo kuwa the face of Kenya. Kila jamii iko pale, kila wimbo ya Waborana, Waburji, Wasamburu, Waturkana, Wameru, Wakikuyu, Wasomali. That is Kenya. That is the Kenya we want. Na tumefurahi sana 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 sana. Hata nataka hao wamama mjipange, one mass choir moja, muunganishe muungano ya jamii zote ya Isiolo, mtengeneze wimbo moja, mtakuja kutumbuiza rais katika Jamhuri Day pale Nairobi. Ndio mpange mzuri, mtakuja pale, lakini mpange wimbo moja ya hizo jamii zote, ndio tukuje tuoneshe Wakenya vile Isiolo inakaa. Tumekubaliana? Kwa hayo mengi, asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu ilikuwa ibada ya furaha na ya kanisa. Naomba kwa heshima Naibu Rais tubakie tumesimama, nikaribishe kanisa tena kwa maombi ya mwisho. Asanteni.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ewe Mola, tunakushukuru kwa kutamatisha sherehe ya leo kwa njia ya salama salamini. Ewe Mola wetu, tunakushukuru kwa baraka na neema zako kwa taifa letu. Tunakushukuru kwa uteuzi wa Mohamed Liban katika nyadhifa ya katibu wa kawi na petroli. Tunakushukuru kwa umoja wa viongozi wetu wa jimbo hili, na uzidi kuwabariki na kuwaongoza katika utekelezaji.